Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ndugu zangu waandishi wa habari, habari ya mchana. Mko poa? Kama ambavyo mwenezi wa vijana taifa ameweza kuelezeni, tuko mbele yenu tena leo mbele ya hizi kamera, ikiwa ni mapumziko ya walio wengi kwa wale wenye imani ya Kikristo. Ndugu zangu waandishi habari, tuko kwenu hapa mbele tena kueleza hali ya siasa iliyoko katika nchi yetu. Tuko mbele kueleza hiki ambacho nafikiri kinataka kuanza kuzoeleka katika taifa letu, na ni watu wachache wanataka kutuaminisha na kufanya kwamba jambo hili ni la kawaida na linapaswa kuzoeleka na Watanzania. Nianze kueleza hali ambayo imeweza kutokea kwa viongozi wetu wakuu wa chama. Mwenyekiti wa chama taifa Freeman Aikaeli Mbowe, katibu mkuu wa chama Dr. Mashinji, manaibu wa katibu wakuu John Mnyika pamoja na Salum Mwalimu, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Msigwa Simon mchungaji na Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini na mhasibu ama mhazini wa Bawacha Taifa. Wamepewa ama walianza kuitikia wito kwa jeshi la polisi kwa kile kinachosadikika kufanya maandamano yasiyo na kibali tarehe 16 ya mwezi wa pili kwenye uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, na wameweza kuendelea kusumbuliwa na wameendelea kutii wakati wote, takriban mwezi mzima umepita, kuripoti kituo cha kati Dar es Salaam, na waliweza kutoa taarifa wakati wote mawakili hata hao watuhumiwa walipokuwa wakihitajika na wakiwa wametingwa, kwa sababu ni viongozi wa chama, lakini pia wana majukumu mengine ya kibunge. Lakini hii saga yote ama hii scenario yote imekuja kuishia kwa wao kupelekwa polisi na kufutiwa dhamana siku ya Jumanne tarehe 27, lakini baadaye tukashangazwa tena mchana kupata taarifa kwamba wanapelekwa mahakamani kimya kimya. Tukawahi na mawakili wetu na baadaye kunyimwa ama kukosa kupewa dhamana kwa sababu mahakama ilihitaji muda kwenda kutafakari juu ya mabishano ya kisheria yaliyokuwa yanaletwa na upande wa mawakili wa serikali. Na baadaye tumekuja kushuhudia kitu ambacho si cha kawaida sana, kwamba walipaswa kuletwa mahakamani siku ya Alhamisi, lakini kilichoweza kutokea si kitu cha kawaida sana. Sitaki kuita iswedha ni kwa bahati mbaya, lakini naamini ni kwa makusudi yaliyofanywa na serikali, kwamba ni kweli gari la kuwaleta viongozi sita wa Chadema kutoka gereza la Segerea mpaka mahakama ya Kisutu, gari hilo lilikosekana ama gereza halikuwa na gari kwa sababu magari yote ni mabovu. Lakini tukiwa pale Kisutu, movement ya jeshi la polisi na zaidi ya magari 20-30 yalikuwepo, ila kuwaleta viongozi kutoka Segerea na kuwaleta hapa Kisutu, gari zilikosekana, na yupo afisa mmoja akaeleza kwamba gari ambalo lilipaswa kuleta viongozi limeweza kupata breakdown. Katika taifa ambalo tunaamini serikali hii ambayo imekosa gari la kuleta viongozi kuwaleta mahakamani, inajinadi kununua bombadia, inajinadi kusema nchi ni ya viwanda, Ni aibu kubwa sana katika taifa ambalo linataka kuwa na uchumi imara, lakini hawaamini katika kutenda haki ama kuvisaidia vyombo vinavyopaswa kutenda haki kuwa na utendaji kazi kwa maana ya kupewa facility zote. Kwa kweli jambo hili tunaliona na tunalikemea sana. Serikali inahusika moja kwa moja katika jambo hili, na ndio maana tunaona kwamba ni mpango mmojawapo ambao ulikuwa unaendelea kuonyesha juu ya serikali kwamba kuto kuwaleta mahakamani viongozi ni kwa nia ya kuendelea kuwashikilia hata wakijua kwamba mahakama ingeweza kufanya maamuzi is whether ni positive kwao ama negative, lakini wakaamua kuwa retain huko. Lakini tunatambua kwamba mahakama imeshatoa dhamana, tunasubiri hiyo siku ya Jumanne. Hatuna shaka kwamba wataweza kupata dhamana ama vyovyote vile itakavyokuwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kumekuwa na attempt kubwa sana juu ya kukiumiza chama hiki toka awamu hii ya serikali ya tano imeingia madarakani. Ziko kadhia nyingi sana zimeendelea kuonekana, yako mambo yameendelea kufanywa, kwa sababu wakati wote tunapoeleza umma kwamba Chadema kama chama cha siasa tunapaswa kushindana na vyama vya siasa vilivyopo katika nchi hii katika uwanja wa kidemokrasia na wasawia katika wakati wote. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba leo kwa sababu CCM imeishiwa pumzi, sasa inahangaika kuona namna gani ya kujinusuru na kukaa nyuma ya vyombo vya dola. Attempt hii ambayo hata msajili wa vyama vya siasa amejaribu kufanya, mpango ambao umeendelea kuonekana, mpango ambao unaonekana kabisa kwamba Chadema sasa, kwa sababu tunaishinda CCM wakati wote, na kwa sababu CCM sasa inaendelea kushindwa kila chaguzi zinapoitishwa, na kwa sababu CCM sasa hawana uhakika kama watashinda katika chaguzi nyingine zote, kwa sababu nguvu inayotumika na CCM uchaguzi unapoitishwa na namna ambavyo serikali imeanza madaraka katika awamu hii ya tano, nguvu inayotumika kuumiza upinzani na hususan Chadema imekuwa ni kubwa, hata kusikia rais akitamka kwamba ana uhakika kwa namna ambavyo ataiendesha serikali yake mpaka itakapofika 2020 vyama vya upinzani vitakuwa vimekufa. Mashaka haya tunaendelea kuyaona kwamba sasa wanaendelea kutafuta mbinu mbalimbali kila njia kuhakikisha itapofika 2020 Chadema iwe imekufa. Kesi mbalimbali ambazo zinawapata viongozi wetu, ambazo leo tunazungumza Pasaka hii, mwenyekiti chama kizima kiko Segerea wakisherehekea Pasaka yao pale. Lakini tunavyozungumza hivi leo tuna viongozi ndani ya chama chetu wamekufa, wengine wamepotea kina Beni Sanane. Lakini leo tunazungumza mwanasheria mkuu wa Chadema yuko ugaibuni akiugulia majeraha ya risasi zaidi ya 16 mwilini, zaidi ya 36 zilizopanga kumkuta katika mwili wake. Hii attempt ambayo tumemuona Jaji Mutungi, msajili wa vyama, akitaka kutuonyesha kwamba kwa nini Chadema isifutwe. Mazingira haya na mapambano haya ya serikali hii ya awamu ya tano, lengo lao ni moja, kutaka kuifuta Chadema. Lengo la haya yote, na leo tunaona hata kitendo cha kuendelea kuona kuna mtu mmoja leo amejipa kuwa msemaji wa serikali. Isiweza tunafahamu wasemaji wa serikali officially yupo Abbas, lakini kuna mtu inaonekana anatumwa na serikali, na mtu huyu na yeye amepewa kazi hiyo hiyo, kuichafua Chadema, kuwachafua viongozi wa Chadema kwa kuweza kuita vyombo vya habari na kueleza kwa matusi, kwa kebehi, kwa dharau kubwa, kukichafua chama kikuu cha upinzani hapa Tanzania. Na mtu huyu anaonekana kwamba ni mtu ambaye anapaswa kupuuzwa, lakini ni kutaka kutengeneza kile ambacho wanaamini kitaweza kukichafua Chadema na kupata gati ya kukifuta. Na jana tumemsikia akizungumza huko Dodoma, akizungumza mambo mengi, hata kuelekeza kwamba hawa viongozi wa Chadema kwa nini wasiuawe, ama kama angekuwa na mamlaka angewafunga hata miaka 200. Mtu huyu tumekaa kimya muda mrefu, tumempuuza.
Na tunaamini vyombo vilipaswa kuchukua hatua juu yake, lakini kwa sababu inaweza kuonekana kwamba wanamtuma, ndio maana wameendelea kuwa kimya, aendelee kufanya hilo ili wafikie kusudi lao. Sasa kama baraza la vijana, attempt hizi zote, shughuli zote hizi, majaribio haya yote ambayo serikali hii inajaribu kutaka kuyafanya kuifuta Chadema hayatawezekana. Tunawahakikishia Watanzania mahali ilipofikia Chadema leo, ambapo tulianza kuwa na madiwani 42, leo tuna madiwani 1000. Tulianza kuwa na wabunge watatu, leo tuna wabunge 73. Chadema hii haitafutika na hakuna mtu ataifuta hata kwa majaribu yote haya yaliyopo ambayo leo tunakutana nayo. Sasa kwa sababu tunataka tuhakikishie Watanzania kwamba taasisi yoyote ile hulindwa na vijana, na taasisi ya Chadema kama chama cha siasa, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa vijana, tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote. Hakuna mtu ataweza kukifuta chama hiki, na isichukuliwe kwamba ukimya wetu ni granted. Tumekuwa ni watu wa diplomasia sana. Tunafahamu njama zote zinazoendelea kupangwa juu ya chama chetu. Watanzania wanajua. Nataka niwahakikishie Watanzania, vijana wa Chadema wako imara. Vijana wa Chadema wanatambua na Watanzania wote wanajua kwamba haya yanayoendelea katika nchi ni mambo yanayopangwa na kikundi fulani cha watu. Rais anaweza kuwa na nia njema juu ya hiki anachokifikiria juu ya Tanzania, japo hatuna uhakika sana, lakini inaonekana kuna kakikundi cha kiharifu kinamzunguka, ndicho ambacho kinataka kuharibu taifa hili. Vijana wa Chadema hatutakubali. Hatutakubali kwa gharama yoyote. Tutakuwa tayari kuja kulaumiwa baadaye, lakini sio Chadema iweze kufa. Tumejiandaa. Tumeona hata na nyinyi pia waandishi wa habari mnashuhudia. Leo waandishi wa habari na wenyewe hamko salama, lakini tunaona kwamba namna ambavyo Chadema wakati wote ukizungumza, leo tunaona maaskofu, makanisa na dini mbalimbali zote zinazungumza juu ya hali hii kwamba sio salama katika nchi, lakini watu wachache wanaamini hawa watu wanatumwa na Chadema. Tuna ushawishi gani leo kuweza kuwatuma maaskofu kwenda kuzungumza kile ambacho wamekizungumza wakiwa na imani na hofu ya Mungu? Kwa nini serikali ya CCM haioni kwamba kuna mahali nataka kulipeleka taifa na sisi hatutaki, lakini wakitulazimisha tutakwenda? We are not afraid to die, but we don't want to die. Ila hatuogopi kufa, lakini haina maana hatutakufa, kwa sababu tunaamini mbinguni ya kwenda, kwa sababu tulivyo lazima tufe. Sasa nataka niwahakikishie Tanzania kwamba baraza la vijana halitakuwa tayari kuona chama hiki kinafutika kilipofikia leo. Tutakuwa tayari kubeba na tutakuwa tayari kuweka maisha yetu rehani, na vijana wako tayari nchi nzima, na vijana wako imara. Tutasubiri kuwapa maelekezo. Tumeshaweka maisha yetu rehani. Ndio maana leo Lissu yuko hospitali kwa sababu ya ukosoaji. Ndio maana leo viongozi wetu wako magereza kwa sababu ya kukataa kadhia na maswaibu ambayo yanataka kupata taifa letu. Kwa hiyo kama vijana wa Chadema na Bavicha, tunatoa wito kwa vijana wote nchi nzima kwamba uimara ule na utayari ule ni wakati mwafaka wa kwenda kuendelea kukijenga chama hata kama viongozi wako ndani, na waendelee kusubiri maelekezo yetu nini cha kufanya haya maonevu yanapoendelea kukithiri. Nataka niwahakikishie Watanzania ni lazima tujitetee kwa gharama yoyote ile. Kwa kama baraza tunatoa wito kwa Watanzania na wajue hilo. Viongozi wetu tutakwenda kwa pamoja tarehe hiyo siku ya Jumanne akwenda Kisutu, na tunajua jeshi la polisi latumia nguvu kubwa sana kuwazuia watu pale, lakini tutakwenda kwa mazingira yoyote kuhakikisha kwamba mahakama inakwenda kutekeleza jambo lake na shughuli yake kuwapa dhamana viongozi wetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni washukuru sana, lakini niwahakikishieni tu kwamba kama baraza Tumejiandaa, na kujiandaa kwetu ni kupinga maovu yanayotaka kuendelezwa na hicho kikundi ambacho kinaonekana kumzunguka rais na hawa ambao wanatoa matamko kila siku kutokana na viongozi wetu na kutoa kashfa mbaya, lakini tukitaka kuharibu image ya chama chetu hatutaweza kukubali, na tuko tayari kwa gharama yoyote. Na washukuru sana kwa kunisikiliza na karibuni kama mna maswali. Labda kutoka Mwanahalisi, sitaki kusemea sana Bavicha ya huyo aliyejibrandi kuwa Karai. Nataka muipime Bavicha hii inayoiongoza mimi kwa kile ninachokizungumza wakati wote, na nafikiri nyinyi ni mashahidi. Mnakumbuka press conference nikiwa kama makamu mwenyekiti ya kuweza kuwapeleka vijana Dodoma zaidi ya 4,000. Ilipelekea nchi hii polisi waandamane kabla sisi hatujafika Dodoma kuzuia ule mkutano wa Rais Magufuli kuapishwa kwa mwenyekiti wa CCM. Nafikiri mnakumbuka hicho kitu. Lakini pia niliweza nikiwa makamu mwenyekiti kueleza kama msimamo wa baraza akwenda kuandaa maombi ya Lissu ama kumwombea Lissu pale TP Sinza, na namna ambavyo tuliweza kuonyesha uimara wetu na nguvu kubwa iliyotumika kutawanya maombi yale na dunia ilipata kuona. Nimeeleza hapa, baraza liko tayari. Sisi ndio walinzi wa hiki chama. Vijana wako tayari kuwalinda viongozi, kulinda chama hiki na kulinda amani ya nchi hii. Lakini hatuwezi kulinda amani ya nchi hii wakati kuna mazingira ambayo hayaonyeshi amani hii kuendelea kuwepo, kwa haki kuendelea kuminywa. Kwa tutapambana kulinda haki ya viongozi wetu na chama chetu, ndipo amani ya nchi itaweza kuwepo. Kwa hiyo hii Bavicha hii sipaswi kufikiri kwamba inapaswa kufananishwa na yule aliyeweza kukimbilia huko alikokwenda. Kwa hiyo baraza letu liko imara tofauti na hicho kipindi. Na mimi ndio mwenyekiti, kwa nitakuwa accountable kwa jambo lolote ambalo baraza hili litashindwa kufanya. Jambo la pili juu ya huyu mtu ambaye nimeeleza, tunafahamu kuna official wasemaji wa serikali, lakini tuna mashaka makubwa sana na huyu ambaye na yeye whether ni kwa bahati mbaya sana ama ni kwa mpango ambao sisi hatujui, kwamba inaweza kuwa anatumwa na serikali, ionekane kwamba anaisemea serikali kwa yale wanaoshindwa kufanya ama kuyasema, ili mpango wao wa kutaka kukifuta chama hiki watumie kila mbinu. Kwa hii ni mbinu mojawapo kutaka kuprove kwamba chama hiki sio sahihi. Sasa wameanza kukichafua chama kupitia watu, kwa maana ya viongozi wa chama chetu, mwenyekiti na viongozi wote katika chama. Na naamini kwa sababu jambo hili wakati mwingine limegusa very personal ama liko very personal, lakini pia linagusa taasisi. Kama chama, kila jambo lazima liamuliwe kwa vikao. Kwa naamini jambo hili sipaswi kulizungumza sana, kwa sababu tunajua mkakati ulio nyuma yake ni sawa na haya mengine yote yanayoendelea kuwakamata viongozi wetu, viongozi wetu leo kupotea, kuuawa, na hakuna chunguzi zozote zinazoendelea. Hata hili ambalo tumepata kuliona na lilopelekea viongozi wetu leo kupelekwa magereza Segerea, kile kilichosadikika ni maandamano yaliyopelekea kifo cha Akwilina Shirima. Jana nimesikia mambo sasa anasema bado hawajaweza kugundua risasi ama bunduki iliyotumika kumuua Akwilina, lakini nyuma karibuni walitangaza kuna polisi wanawashikilia, na wale polisi walioshikiliwa naamini kwamba walikuwa na silaha. Kati ya zile silaha watagunduaje? Kwa sababu sisi si vyombo vya kiuchunguzi.
Lakini inatupa shaka ile kauli kwamba silaha ile bado haijapatikana. Sasa ni nani aliyehusika? Wakati tunajua kwamba wao wamekili kupitia mambo sasa na wakawakamata ama kuwashikilia wale polisi. Kwa hiyo juu ya huyu bwana ambaye ameanza kuwa msemaji wa serikali, ambao tunataka serikali itoke mbele na ieleze umma kwamba si msemaji wa serikali, lakini inaonekanaje kuwa anaisemea serikali tu, lakini hasemei haya maovu ambayo sisi tunafanyiwa na haya ambayo yanaendelea kufanyiwa watu mbalimbali, lakini ameonekana kuwa upande mmoja akibezi kuonyesha kwamba anaisemea serikali. Swali jingine. Ndugu zangu, nawashukuru sana na niwatakia baraza. Tunategemea pia kwa mapumziko haya ya Pasaka, tunategemea kwamba kesho katibu mkuu na katibu mwenezi wataelekea Mbeya jioni hii ya leo na watakwenda kumtembelea Sugu gerezani pamoja na katibu wa kanda Emmanuel Masonga. Mimi nitaongoza msafara wa viongozi wa Bavicha na viongozi wengine mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam kwenda kusherehekea Pasaka yetu pale Segerea na viongozi wakuu. Kwa hiyo si kwa nia ya kuonyesha kwamba tunapeleka watu wengi, lakini kwa sababu ni haki yetu kwenda kuwatembelea viongozi wetu na kuwapa faraja na kuwatia moyo. Kesho tutaelekea Segerea kuwatia moyo, lakini tunajua wako imara, maana ni mahali sahihi pia. Naamini wamekwenda kufanya siasa. Watu wa kule magereza ama hao wanaoamini kwamba wamewapeleka kwa bahati mbaya, inaamini wameweza soft ama hard. Nawashukuru sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.